Kanisa. Kwa jina naitwa Carmelta Gaitani Kawaganise kutoka Iringa.
Aha.
Nimekuja madhabahu hii kumwaibisha shetani kwa magonjwa alionifanyia.
Ndio.
Mimi nilikuwa na tatizo la kutokwa damu kwa muda wa miaka 19.
Miaka 19 unateseka mama.
Ndiyo.
Umetoka Iringa.
Ndiyo.
Aha, miaka 19 damu haikatiki.
Ndiyo, baada ya kujifungua mtoto 2003, alivyofikisha tu miezi 6 nikaanza kutokwa na damu.
Ndio. Miezi 6 tu damu ikaanza kutoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Miaka 10 na ngapi? Miaka 19 damu inatoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Haya, tuambie.
Baada ya kuzunguka mahospitalini na kwa waganga nikashindwa.
Ndio.
Baada ya kukata tamaa, 2021 nikakutana na ndugu yangu Esther John Msukuma, yupo Iringa.
Ah. Yuko wapi? Aha.
Akaniambia, mbona umekata tamaa? Usikilize Mwamposa.
Sikiliza Mwamposa.
Ndiyo, nikamwambia mimi sina king'amuzi, alafu nauli ya kwenda Dar es Salaam sina.
Ah. Ndio. Aha.
Akasema kuna mafuta yanauzwa pale Sabasaba, au kama unaweza uwe unakuja kwangu tuangalie TV, tunanyanyua mafuta ya ndani na maji ya nyumbani.
Ndio. Aha. Ndio.
Kweli nikafanya hivyo.
Aha.
2021 vuka na chako, nilienda kukesha kwa yule dada.
Nyumbani kwake kwenye TV mkakesha pamoja.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Aha.
Asubuhi kuamka ile damu ilikata.
Imekata kabisa.
Ndiyo,
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi.
Love for Jesus.
Ule mkesha vuka na chako, ukavuka na chako.
ndiyo, ndiyo, nilivuka na changu.
Unajua ninaposema vuka na chako, kuna watu hawaelewaki.
You know, when I say cross over, when people, they don't understand.
Kuna vitu ni vyako lakini adui alivishikilia.
There are things, they are yours, but the enemy is holding them.
Kuna ushindi ni wako lakini kesi yako bado inakutesa.
There is a victory which is yours, but your case yet still afflicts you.
Chako lazima kiwe chako.
Yours must be yours.
Endelea mama.
Baada ya hivyo nilivyopona mimi hiyo damu, akaanza kuumwa tena mwanangu anaitwa Sharifu Changa.
Ndio.
Alianza kucha za vidole vikubwa miguu yote miwili.
Ha?
Kucha zinazama chini kwenye nyama, afu ile nyama inapanda juu.
Yaani kucha ndio zinaingia ndani, nyama inaonekana.
Inapanda juu ifunike ile kucha. Baada ya kuhangaika naye mahospitalini nikashindwa. Nilimleta huku Dar es Salaam akamfanyia operation kutoa zile kucha. Alikaa tu miezi 6 tena ile hali ikarudi vile vile.
Aha.
2022 ndo nikamchukua akaja nyumbani Iringa. Alivyokuja Iringa na ile hali imezidi tena, ikabidi wamfanyie operation, wamtoe kucha zote na nyama zote, yani watoe ibaki tu kidonda. Mtoto nilivyomchukua akawa miguu imeanza kupinda hivi, anatembelea magongo.
Aha.
Kwa kweli nililia sana.
Mtoto wako anatembelea magongo.
Ndiyo, ndiyo.
Aha.
Lakini baada ya kufikiria mimi nimepona kwa mbinu gani, na muamini Mungu wa Mwamposa, naomba nitumie yale niliyoyatumia, kitendo cha imani.
Aha.
Nikaendelea kumpaka mwanangu, naye sasa ni mzima.
Amepona.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Yuko wapi mwanao?
Mwanangu saizi yupo kazini, ila nadhani hii
Ana miaka mingapi?
ana miaka sasa hivi 20.
Ndio huyo uliyemzaa?
Huyo mdogo wake.
Au huyo ni mdogo wake?
Ndiyo.
Yaani huyo ana miaka 20.
Huyu mkubwa alizaliwa 2000, anaye aliyokuwa anaumwa. Huyu mdogo ndo wa 2003.
Aha. Mdogo wa 2003. Ana miaka mingapi mdogo?
Mdogo huwa ana miaka huwa 20.
Wa 20. Huyo mkubwa?
Ana miaka 22 kama sikosei.
22. Kwa ulipozaa huyo mdogo ndio tatizo likaanza.
Mimi tatizo likaanza na sijapata tena mtoto.
Hujapata mwingine tena.
Ndiyo.
Unataka mtoto?
Nataka mapacha watatu.
Njoo. Mama, unataka mapacha watatu.
Ndiyo.
Utabeba?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Haya. Miaka yote damu inatoka.
Ndiyo.
Ulijaribu kwenda kwa madaktari
Nimeenda kwa madaktari, nimetibiwa, ikashindikana.
ikashindikana. Eh?
Nikaenda kwa waganga, nimetibiwa, imeshindikana. Hapa mnavyoniona nimekunywa hadi mkojo wa ng'ombe, lakini sikupona.
Mkojo wa ng'ombe walikwambia unywe.
Ndiyo, ndiyo.
Ah, waganga ndio walikwambia, sio madaktari.
Waganga.
Waganga.
Ndiyo.
Nyinyi watu mwe waangalifu sana.
You people, you have to be very careful.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkojo wa nini? Unaambiwa kunywa kwa sababu unataka kupona na hujui uende wapi, unakunywa.
Urine of a cow, you are told to drink because you want to be healed and you don't know where to go. You just take it.
Umemaliza mkojo wa ng'ombe lita 2 au 3, tatizo liko pale pale.
2 or 3 liters of urine, of cow urine, problem stays there.
Unaanza kukumbuka ulivyokunywa.
And you start remembering how you took it.
Sema amen.
Say amen.
Kutapika huwezi,
You cannot vomit it, but you've already taken it because you want to be healed.
lakini umekunywa kwa sababu nataka kupona. Kwa Yesu ulikunywa nini?
Kwa Yesu nimekunywa tu maji ya upako.
Ya nini? Basi. Sema amen. Ulivuka katika usiku wa vuka na chako, ukatumia maji ya upako nikiwa naongoza maombi, kufika asubuhi tatizo halipo kabisa, ambalo limekutesa miaka 19.
Ndiyo. Tunayo nimepona. Halipo kabisa. 19, ndiyo.
Ndani ya mkesha mmoja tu tatizo halipo kabisa.
In one overnight, the problem is not there anymore.
Ilikuwa ni mkesha mwaka gani? 2021.
2021.
Umeamua kuja kumshukuru Mungu leo.
Nimeamua kuja kumshukuru Mungu.
Yule aliyekuambia njoo usikilize TV ya Mwamposa ni nani?
Ni rafiki yangu tu Esther John.
Anaitwa nani? Esther, Mungu akubariki na leo Mungu amekutendea nawe jambo katika jina la Yesu Kristo.
God bless you, Esther, and today God is doing something to you in the name of Jesus Christ.
Nyosha mikono juu. Mwakani majira kabla haya utakuwa umezaa watoto mapacha watatu. Amen. Tayari mama?
Asante.
Haya.